Hapo hapo ndugu yangu. Ila mimi siko sawa sana kivile.
Kivipi sasa?
Tunakumbuka ile habari nilikwambia kuhusu Dora.
Sasa uliniambia mimi sikia.
Alafu kanielekeza hadi kwao.
Haya.
Da, ndugu yangu juzi nilienda kwao.
Imekuwaje sasa?
Kilichonikuta.
Eh.
Siwezi kukwambia ndugu yangu. Nilifika nikamkuta nani kaka yake pale. Nikamuulizia, hivi Dora yupo? Akasema yupo.
Alafu
Nikamwambia muite tuongee. Kweli alimuita. Sasa pale napo mkaone kumsalimie, akagoma. Anajua alivyogoma? Alinisukuma nduki. Nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini, kulikuwa na bonge la beseni la maji.
Ehe.
Kanimwagia yote.
Hapo sasa ndio sawa. Hapo ndio sawa. Alifanya kitu cha maana hapo, na mimi ningefanya hivyo.
Umefurahi?
Sio kufurahi. Sasa mimi nilikushauri mara nyingi, brother, achana na Dora, alafu naendelea nani? Kujipendekeza kwake. Huo ni kama hakupendi kabisa.
Mimi nilikuwa najua wewe ni rafiki wa maana. Ungenielekeza jinsi ya kumpata Dora. Alafu kila siku unanishauri kwamba niachane naye. Maana yake nini hapo?
Mimi bwana wewe mimi sikuelewi vizuri. Na kwa nataka nikwambia mimi sikuelewi vizuri. Kila siku nakwambia achana naye alafu wewe ndio unaendelea kuforce. Ujinga gani huo?
Mimi Mkongo nikwambie. Moyo aliweka donda ambaye kupona itakuwa ngumu. Mimi nilikuwa nikijua kila nikikuelekeza matatizo nilionayo unaweza kunisaidia hata angalau mganga ili nipate jinsi ya kumpata Dora. Ha, Dora siwezi kuishi bila Dora.
Oka changamuka oka. Hapa mjini, hapa kijijini wanataka watu wenye hela wanatoka huko mjini, alafu wewe maskini. Angalia sweta lako, angalia viatu vyako. Unahangaika kulima huko mashamba, bora uhangaike na kulima kuliko kuhangaika kuendelea kuforce Dora. Inakuwa Dora kwanza hakupendi wewe. Ujinga tu ulikaa kwenye kichwani, mimi umemind sana. Mimi na mind Dora ananipenda, unajifedua mwanangu. Acha ujinga huo.
Unajua Mkongo, mimi nimekufikia mara nyingi. Kuliko nimkose Dora, heri nikose wewe. Wewe sio rafiki. Wewe sio rafiki kuanzia leo.
Mimi sio rafiki.
Ukiangalia maneno aliyoniambia kwamba niachane naye, heri nikuache wewe.
Alafu unataka kuacha mimi wafuate Dora, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Unasema ama unamaanisha?
Ni kweli.
Unamaanisha? Okay mwanangu, we, mimi sipendi mtu tu tunazungumza kila siku unifoke nikufokee. Ulikuja ulifuata nini kwangu?
Mimi nilikuwa nafuata ushauri wa maana.
Ushauri wa maana. Mimi hata kushauri bana. Mimi sipendi ujinga wako. Yaani kila siku Dora siwezi kuishi bila yeye. Yaani Dora Dora, Dora ndio maisha yangu, Dora ndio moyo wangu. Dora ulizaliwa naye. Ndio nakwambia Dora ulizaliwa naye wewe. Acha ujinga, wewe ni kijana mwanangu. Acha upuzi wewe. Kama unataka kuvunja urafiki vunja, haina shida, lakini atakaye ukuta utajuta mwenyewe. Usije tena, sitaki marafiki wanafiki.
Nimeona unanipotezea muda.
Na upotezea muda.
Sitaki kuendelea kuongea na wewe.
Okay.
Naondoka.
Yaani na Acha nikwambie.
Naondoka, niache. Niache.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Wewe nenda tu, wewe nenda tu. Mwanangu wewe, ongeza ulisema hivi, no love without money mwanangu. Nenda tu. Utapoteza muda. Una akili wewe mwenyewe. Ione. Tazeeka vibaya, maskini tu. Mwenye kisu ikari kala nyama leo tayari. Basi tujiondokee nyumbani. Mpuuzi nini? I see. Haya mapenzi ya kuforce force hivi jamaa yangu namshauri kazi si bora karime tumbaku. Hata ujiendee.
Poa.
Sio poa.
Dora amefariki.
He?
Na leo tunaenda kuzika. Sasa hivi naenda.
Dora?
Dora tayari amefariki.
Oh, maskini.
Yaani Dora ameshakwambia tayari. Amepitiwa na gari. Dora amefariki.
Oh, dadangu. Nilikuwa sina hiyo habari, basi tusindikizane kwenye msiba.
Dora amefariki kabisa. Shoga yangu. Mungu nisaidie.
Yaani siamini, mimi siamini kabisa, mimi siamini.
Mungu nisaidie. Iwe ndoto.
Sio Dora. Sio Dora hiyo.
Dunia ni mapito.
Baby, yeah, I'm so lonely, I'm so
Dunia ni mapito.
Ama vipi blaza? Mwanangu we. Lakini nataka nikwambie huko tayari ule doli ulikuwa unatafuta tayari sasa hivi ameshafariki mwanangu, ameiaga dunia. Eh, mwanangu. Yaani nimekwambiaje mwanangu, Dora tayari ameshafariki mwanangu. Hapa tupo kwenye msiba hapa kwa babu yake. Yaani ukipandisha hapa kwa nani? Kwa baba Ema hapa. Ukipita kwenye yako kanjia ukakushoto hapo. Ni hapo hapo tu pandisha kwa babu yake. Alifanya haraka.
Mwanangu, pole mwanangu.
Sio Dora.
Sasa ni nani?
Sio Dora huyo.
Ni Dora mwanangu, pole mwanangu.
Sio Dora.
Dunia ni mapito mwanangu. Sisi wote mwanangu ni kama hivi hivi mwanangu.
Dora wangu. Dora.
Pole.
Dora.
Braza, pole.
Dora!
Pole Pole braza.
Dora! Dora hawezi kufa.
Wana uvumilivu.
Nipe mimi. Nipe mimi. Nipe mimi, sio Dora. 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 Mimi siwezi kuishi bila Dora. Dora.
Kwa nini unang'ang'ania Dora? Dora
Nitaishi bila Dora?
Utaishi. Nakuomba please, nyanyuka tuende. Nyanyuka tuende. Dora sasa hivi ameshafariki. Pole.
Dora mpenzi wangu.
Pole, nyanyuka tuende. Utapata mwingine. Nikwambie kitu, dunia ni mwalimu hatari sana. Maana miguu yake inaweza kukupeleka sehemu nzuri au mbaya.
Nitaishi, maana Mungu yupo nami, yupo nami, tena ananiona.
Asante kwa kunisaidia. Basi
Asanteni jamani. Tunashukuru na sisi kwa hayo. Tutajumuika na sisi katika huyu msiba, tutakuwepo muda wote kwa sababu alikuwa ni mwenzetu. Tunashukuru sana babu yetu.
Jamani, asanteni. Sina zaidi ya kuomba, labda Mwenyezi Mungu atupunguzie. Maua ametuletea Dora, tutafanyaje sasa? Mungu alichokipanga.
Ila inauma. Inauma kabisa. Yaani mtu yuko anatembea barabara na anapitiwa. Yaani hawa madereva, hawa madereva. Sasa. Pole sana, pole sana. Pole sana. Kwa hiyo babu, mimi nitatoa mchango kidogo wa kifedha kwa endapo watakapokuwa tumemaliza msiba, kuhusikana na hiki na kile pale. Niende nikaangalie uwezo niliokuwa nao nyumbani ili niweze kuleta mchango. Ndugu zanguni, tuweze kutoa mchango kuhusikana na aliyotokea. Kuna baadhi ya ambao wametoka safari, kwa tuwachangie mchango wa kwenda kwenye hizo safari zao. Nashukuru sana. Kwa kuhusikana na ujenzi wa kaburi, nahisi kwamba kuna baadhi ambao wametoka mikoani, nitaweza kuwatolea mchango kidogo, nauli kila mmoja ikibidi. Kakake yuko wapi? Aweze ama kijana wewe uweze kuniandikia waliotoka mikoani, nahisi kwamba una kama mazingira haya karibu karibu, uweze kuniandikia waliotoka mikoani ili niweze kumletea mzee babu yetu hapo uwezo wa mchango. Na labda kama imetokea kuhusikana na mambo ya jeneza, mambo ya nanilii, unaweza kuniambia idadi iliyotokea. Nahisi kwamba mmekopa kopa, eh? Si ndio hivyo? Kwa Niweze kupata idadi kamili, niweze kwenda nyumbani nikimbie nilete huo mchango.
Haya basi, na umetuonyesha upendo. Sasa nitakusanya hao madini.
Sawa, mimi kwa naondoka, ngoja niwahi nyumbani baadaye nageuza, sio kwamba nimewaacha jamani. Alafu poleni sana, poleni sana, poleni sana, poleni sana. Pole kijana, hamna shida, hamna shida. Haya, baadaye. Haya kijana, usijali, usijali. Ndio hivyo.